Mwenzangu Kimaku Chege kwa taarifa hiyo. Na sasa turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo kaunti ya Migori kwa ushirikiano na wakfu wa Safaricom imezindua rasmi kituo cha kisasa cha afya ya mama na mtoto katika hospitali ya kaunti ndogo ya Awendo. Kitengo hicho kipya kinatarajiwa kuboresha pakubwa huduma za afya kwa kina mama wajawazito na hata watoto wachanga katika kaunti ya Migori na kaunti jirani, huku wakipunguza viwango vya vifo vya wazazi na watoto wachanga. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa Migori Ochilo Ayacko aliangazia kujitolea kwa kaunti hiyo katika kuimarisha huduma za afya ya uzazi. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakfu wa Safaricom Joe Ogutu alisisitiza haja ya dharura ya kukabiliana na viwango vya juu vya vifo vya uzazi katika eneo hilo. Kulingana na mratibu wa afya ya uzazi katika kaunti ya Migori Okidi Joseph, uzinduzi huo unaashiria kuimarika kwa uwezo wa afya ya uzazi.
When you look at this facility, this facility has a very large catchment area. It has a catchment area that is part of Homa Bay County, part of Narok County, and also quite a number of neighboring sub-counties, including Kisii. So we continue constructing theaters, we continue equipping them, we continue hiring specialists to be on standby or within reach to attend to those mothers.
As we go forward, the very high maternal deaths will come down. Indeed, we are looking at, excuse me, we are looking at having that number from 550 to about 300 over the next 2 years. And it is possible.
Then I think our county health leadership have done a lot in terms of supplies of commodities. Our facilities are adequately staffed now with both drugs and non-farms, things that we need to really to attend to our mothers when they come to our facilities. Then we have also improved a lot on our referral strategies so that at least if a mother really needs to be moved from one point to another, then we are able to respond in time.
Na sasa tujikite kwenye masuala yanayofungamana na elimu ambapo katika